Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, siku ya leo Mrs. Nasibu mwanadada Zuchu ameamua kuendelea kumtetea mume wake, lakini pia aliwahi kudai kwenye mitandao ya kijamii kwamba adui wa mume wake basi ni adui wake. Sasa Mwijaku amekuwa ni mwanakaka ambaye anaingilia sana masuala mazima ya msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia baada tu ya msanii Diamond kupokea tuzo katika kampuni ya YouTube baada tu ya kufikisha subscriber milioni 10 katika ukurasa wa YouTube, basi Mwijaku alizungumza vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba msanii Diamond ametengeneza mazingira ya ile tuzo ambayo ameipata. Kwa nini apewe yeye tu wakati kuna wasanii wengi kama wasanii wa Nigeria wamefika mara kwa mara, wamefikisha hizo subscriber milioni 10 lakini hawajapatiwa hiyo tuzo aina ya Diamond katika hiyo kampuni ya YouTube. Akadai kwamba msanii Diamond hiyo tuzo ametengeneza mwenyewe, lakini pia akatengeneza mazingira ya kuipokea ili mradi tu aendelee kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na tulishuhudia msanii Diamond alikasirishwa sana na hilo swala la Mwijaku na kudai kwamba Watanzania wamekuwa wanafiki sana, yani wanajidai wanamsapoti lakini kwa upande wa pili hawamsapoti, na akamtolea mfano Mwijaku amekuwa ni mwanakaka ambaye hamsapoti kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia yeye ni Mtanzania mwenzake lakini hamsapoti, lakini ameenda huko nje London Marekani, wanamsapoti kwa kiasi kikubwa sana na kwa moyo ule moyo mweupe kabisa, na unaona kabisa huyu shabiki bana ananipenda, huyu shabiki ananisapoti. Lakini ukiangalia Mwijaku yeye ni Mtanzania lakini ameendelea kumponda msanii Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua ya watu wa mataifa mengine wanamuona Diamond bana ni msanii mkubwa na ni msanii wa thamani kubwa, lakini Watanzania wameendelea kumchukulia msanii Diamond poa, kitu ambacho msanii Diamond na yeye anakifahamu na kudai kwamba Watanzania bana ukifa ndipo watakusifia na kuona wewe ndiye mtu mzuri, lakini ukiwa hai bana sifa utazisikia kwenye bomba. Sasa Zuchu amemjia juu Mwijaku na kuanza kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Zuchu amejirekodi video akaiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat, akawa anazungumza na kudai kwamba Mwijaku anamzungumzia mwanaume ambaye anajitafutia kipato chake yeye mwenyewe, na huku yeye akiwa chawa tu wa mtu ambaye hampi faida yoyote. Ukiangalia Mwijaku yeye ni chawa wa msanii Harmonize, na kama ambavyo tunafahamu Mwijaku anajiokotea vipesa vyake pale kwa msanii Harmonize, ile hali tu ya Mwijaku kumsifia Harmonize basi anapata vihela vyake. Sasa Zuchu akadai kwamba kwanza kabisa anamuonya sana Mwijaku na kudai kwamba akae mbali na msanii Diamond na aendelee kabisa kumtoka mdomoni mwake kwa sababu siri zake nyingi wanazo. Na kama ambavyo tunafahamu bana Mwijaku kuna lile swala lake la kutembea na mtoto wa chuo, ni kama vile alilifunika funika hivi Mwijaku na likapita. Sasa Zuchu akadai kwamba tuna siri nyingi sana za kwako lakini tumeamua kukaa kimya. Sasa ukiendelea kufuatilia mambo ya msanii Diamond basi kitakuja kukuramba na tutazianika siri zako kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu kingine Zuchu akamchamba kweli Mwijaku na kumwambia kwamba yeye ni mwanaume ambaye hajitafutii pesa zake na kumwachia mwanamke wake au mke wake majukumu mengi ya kumsababisha aendelee kumlea. Ukiangalia Mwijaku kwa kiasi kikubwa sana anamtegemea mke wake. Ukiangalia mke wa Mwijaku amesoma, ni ana degree ya accountant, lakini pia ana CPA. CPA ni ile sifa ya kutambulika na bodi ya NBAA ya kitabu ya bodi ya account pamoja na wakaguzi au maauditor tunaweza kusema. Sasa elimu ya mke wa Mwijaku inaendelea kumpa kiburi Mwijaku kwa sababu ukiangalia mke wa Mwijaku elimu yake inamsaidia kwa kiasi kikubwa, yani ana CPA na ni mhasibu. Hivyo basi unaweza kukuta akienda tu katika kampuni moja kuandaa tu vitabu vya mahesabu katika hiyo kampuni, anaweza akaondoka na bilioni 2, bilioni 1 kutokana na kampuni ambavyo itamlipa. Sasa kiasi kikubwa ambacho mke wa Mwijaku anakiingiza basi kinaendelea kumpa kiburi Mwijaku, lakini Zuchu anamwambia Mwijaku kwamba yeye analelewa na mke wake wala sio mwanaume ambaye anajitafutia riziki zake mwenyewe. Hivyo basi amwache msanii Diamond aendelee kupambana kwa sababu yeye ambaye mke wake na yeye anapambana, yani Zuchu na yeye anapambana na Diamond anapambana. Hivyo basi hapendi sana Mwijaku anavyomzungumzia msanii Diamond vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.